Blessed us.
Kabisa kabisa tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nichukue hii nafasi
I want to take this opportunity
kabla sijaingia katika kiwango kingine
before I go to the next level.
nikaweze kupeana utambulisho rasmi
I want to do an introduction.
na mahali tunapatikana,
And whenever we are found, so that as we continue,
ili tunapoendelea unaweza tujua vizuri.
you can know as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huenda unajiuliza hawa ni kina nani?
Maybe you ask yourself, who are these people?
Hawa wametoka wapi?
Where are they from?
Na ni nani amewatuma?
And who has sent them?
Sasa weka masikio yako kamili.
Now listen.
Hapa tunajiita kama Believe and Obey,
We are called Believe and Obey, the only true God.
the only true God. Tunapatikana pale Mihango Stage,
We are found at Mihango Stage, behind Jaza Supermarket.
nyuma ya Jaza Supermarket. Ukiingia kando kando ya hizo vilabu ambazo ziko hapo,
When you pass through the clubs that are there,
on your left utapata bango mbili za kanisa.
you will see the banner of the church.
Na zaidi ya hiyo,
And above that
tunapatikana katika mitandao.
are found in the media.
Ukiwa na simu ambayo inaitwa smartphone,
When you have your smartphone,
unaweza tupata kwenye YouTube channel.
you can find us in the YouTube.
Unatafuta Believe and Obey,
You search Believe and Obey, the only true God.
the only true God. Tunapatikana pale ndani
We are found there, and you will be blessed.
na utabarikiwa. Na ukiwa katika mtandao wa Facebook,
And when you are in Facebook,
una search Believe Obey,
you search Believe Obey.
tunapatikana pale ndani pia.
We are there.
TikTok pia tunapatikana
When you go to TikTok, you will find us.
kama Believe and Obey Jesus Only.
We will find us Believe and Obey Jesus Only.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoingia kwenye hizo mitandao
When you get into those apps,
tunapatikana pale ndani.
you will find us there.
Umekaribishwa pale kanisani wakati wowote, ukuje ukaweze kuabudu Mungu huru.
You are welcome in the church anytime. Come, let us worship there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tena kuna wainjilisti ambao wanatembea hapa ndani,
And there are some evangelists walking around.
wanadada ambao wako na flyers,
As sisters who have some flyers.
wako na kadi fulani katika mikono zao.
They have some cards.
Wakikufikia pale,
When they come to you,
unaweza kapeana vitambulisho vyako,
you can introduce yourself to them.
upeane majina yako na namba ya simu, alafu watumishi watafanya kazi ya kufuatilia katika maombi
You give your names and your phone number. And then the servants of God will follow you through prayer
na katika jambo lile ambalo linahitaji Mungu,
and anything that needs God.
na tutashirikiana pamoja na wewe
And we will fellowship together with you, and everything shall be well.
na mambo yatakuwa salama. Mungu akubariki ikiwa umepokea ujumbe huo.
The Lord bless you if you have received the message.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kufikia mahali pale,
Reaching there,
nataka nikaribishe mchungaji wa Mungu,
I want to welcome a pastor, the servant of God.
our senior pastor, Pastor Felix Arise,
I want to welcome Pastor Felix,
ambaye atakaribisha mtumishi wa Mungu ambaye amekuja mahali hapa
who will welcome the servant of God who has come
na neno la Bwana kwa ajili ya maisha yetu mahali hapa.
with the word of God for our lives.
Kwa hivyo mambo bado
So it is not yet.
akishamaliza mahubiri, sasa tutaingia katika kilindini cha sifa.
After he is done with the preaching, now we will get into the high praises.
Baada ya hapo ndipo tutaweza kumaliza mkutano.
After that, we shall finish the crusade.
Kwa hivyo kaa tu mahali pale, kuna ujumbe nzuri ambaye inakuja.
So just be there. There is a good message coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ningependa waimbaji wetu wakakuja na worship tunapokaribisha mtumishi wa Mungu.
I will request a worship team to come.
Waimbaji wetu,
Worship team.
nataka wimbo mmoja wa kuabudu.
Ninapokaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kukaribisha mnenaji
Who is going to welcome the speaker
katika haya madhabahu kwa ajili ya wakaaji wa haya maeneo,
in this altar for the people of this place,
kwa sababu ukombozi umeshuka
because deliverance has come
na ukombozi tuko nao hapa.
and deliverance is here.
Sasa uamuzi iko juu yako, ikiwa utaacha ukombozi uende
So it is you to decide if you will leave deliverance and go,
ama utachukua sehemu yako.
or you will partake of your part.
Hallelujah.
Amen.
Taka one short worship song. One short worship song.